Hongera sana kwa tour yako mwenyewe ambayo of course imekuwa ikiendelea kwenye mikoa na zile ambazo umekuwa ukishirikishwa kama festival za Wasafi na nini.
Yeah, asante bro. Sure.
Umekuwa ukifanya vizuri sana. Mara chache sana haupati nafasi ndani ya mwaka kukutana na audience yako, especially ile ya street kabisa kama ambao unakutana nayo.
Asante my brother. Yeah, sure. Yeah.
Tell me about the vibe. Niambie pia kuhusiana na tathmini unajipa mwenyewe baada ya kukutana na watu ambao wanakula chakula unachopika.
Nashukuru Mungu, talent inafanya kazi yake, wakati unafanya kazi yake. Nafikiri moja kati ya artist ambao I should be proud of myself, toka project zimetoka mwezi wa pili mpaka sasa zinafanya vizuri street, zinafanya vizuri clubs, na artist wana project nyingi zinatoka kila siku. So nashukuru Mungu, lakini hiyo haitoshi bila kuwashukuru nyinyi pia ambao mnatusupport kila siku, medias online, kila mmoja ambaye anatoa time yake kutusupport, tunashukuru sana. Kwa hiyo kufanya tours, kukutana na mashabiki wangu sehemu tofauti tofauti, kuongea nao, kuona vibe zao, wanachopenda, wanachohitaji, na nijenga kama artist.
Kuna story nimekutana nazo mtaani, lakini kwa sababu leo Darassa tumemuona, tuko naye, najua tutapata majibu sahihi. Kwa una story behind kwamba Darassa kuna rumors huenda akawa sign chini ya WCB, na kulikuwa na story kwamba kuna mazungumzo mlikuwa mmeanza kati yako na Diamond Platnumz na Babu Tale, na kuna ofa ambayo pia imezungumzwa kwa Darassa. Labda tuliweke ili clear, ni kweli hizi story ziko wazi na hii ikoje?
Diamond Platnumz alinisaidia kitu ambacho pengine wanasheria walisumbuka nacho. Baadhi ya ngazi zilisumbuka nacho. So msaada mkubwa ambao nimekuwa nikiupata sio kwa Diamond Platnumz peke yake, hata Mwana FA amenisaidia sana hiyo kitu. So maybe ungeniuliza, je, Mwana FA pia alitaka kunisign? Unajua FA pia kanisign. Mimi nilikuwa na migogoro mingi na digital platform ambayo ni vitu vya kisheria, vitu vya mezani, sio heshima, sio busara kuvileta hapa kwa sababu ile ni kampuni na nafanya kazi nayo mpaka sasa hivi, na pia kampuni ziko nyingi na makosa yako kuja hapa pengine kupiga kelele inaweza ikaharibu vitu vingi kwa relationship nyingi za kibiashara na makampuni mengine. So Mwana FA amewahi kunisupport sana kwenye hilo jambo. Diamond Platnumz amenisupport sana kwenye hilo jambo. Kwa hiyo ilikuwa ni mgogoro ambao pia ulikuwa unanisababisha mimi nakaa kimya. Na mheshimiwa naibu waziri apendage mimi nikikaa kimya. Kwa hiyo ananiambia okay fine, tunafanya vipi to solve vitu ambavyo vinakufanya pengine wewe unakatika steam ya kufanya kazi, kwa sababu katika swala la kutoa project kwako Darassa, mimi napenda kusio kuna negotiate. Hiyo ndo kauli huwa naitumia. So same thing Diamond Platnumz alithamini hiyo kitu na akavaa majukumu, tukafanya vikao basi. Kwa ile back to back ya mimi kukutana na yeye kile kipindi ilikuwa ni yeye anahangaika kusolve migogoro yangu ambayo ilikuwa inaendelea kwenye digital platform. So I
Yeah.
Okay, sasa hizi stories za kusema kwamba unatakiwa kusainiwa WCB zilikuja vipi?
appreciate kwa time yake. No, nafikiri hiyo sasa you know, hiyo unajua sometimes wewe unaweza kuweka picha tu watu wakatengeneza caption wao.
Kama ukaribu.
Tuko Bongo hapa. This is Africa bro.
Samahani kidogo kabla hapo. Ulichokuwa unakiongelea ni hiki ambacho kilikuwa kikisambaa kwenye mitandao baada ya kuachia album, maana ilianza kusema Darassa bwana alipewa hela na watu wa digital platforms za kuuza na kusambaza muziki, alafu akatoa album alafu akapotea, ikawa ndo hizi story ambazo zilikuja.
Hapana, hivyo vitu vimeanza mzee, hata album sijatoa. Hivyo vitu ni vya muda mrefu sana. Unajua digital platform ni vitu ambavyo vinahitaji elimu kubwa, mwongozo mkubwa, mambo mengi ya kufuatilia ambayo ilichukua muda sisi wenyewe kuyafuatilia, kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Hatuna mtu wa kulaumu, hatuna vitu vya kusne, isipokuwa tuna kazi za kufanya.
Oh, yeah.
Ndio tulichokiplan. Kwa hiyo ukaribu wa mimi na Diamond ulitokana kupitia na changamoto nilizokutana nazo kwenye digital. Diamond ni mfanyabiashara mkubwa, ameshavuka hivyo vitu, amepitia yeye mwenyewe struggle kama hizo. So kuongea naye ilikuwa ni busara ya sisi kuona okay, ili ndo mashabiki wetu wanataka tufanye kazi na sisi tuko tayari kufanya kazi, lakini challenge yetu sisi au changamoto yetu sisi ni ili box. Tunatoka vipi kwenye ili box?
Oh, yeah.
So Mwana FA alihusika, Diamond alihusika, tulipata misaada mingi ya kiserikali na ya wafanyabiashara kama kina Diamond.
Na zile story za kwamba sijui kuna mapishano ya pesa na watu ambao walinunua albamu yako pia zilikuwa.
Sijauza albamu yangu mimi, nilikodisha. Mpaka sasa hivi iko kwenye duka ambalo nilikodisha, halijauzwa.
Oh, yeah.
Ile ni haki yangu mimi, ni mali yangu mimi mpaka maisha yangu yote.
Na
Sijauza album.
Umekodisha vipi?
uko sawa pia.
Yaani inauzwa digital platform kupitia Ziki, lakini mimi ndo mmiliki. Kwa Ziki anachukua percent yake, sisi tunachukua percent yetu.
Oh.
Sawa, speaking ya Diamond nimesikia tumeona una collab na wasanii wengine wote. Huyo Diamond vipi kuhusu collab? Yani ni kipi ambacho kimechelewesha?
Mimi huwa sitafuti collab kwa sababu pengine nataka kuimba na Diamond au nataka kufanya na wewe video. Nyimbo yangu mimi ikimhitaji Ben Pol nampigia Ben Pol.
Nikitengeneza nyimbo ambayo inamtaka Diamond, basi simu yangu itaita kwake. So si collab mimi nafikiri it's not about naamka asubuhi unasema unataka kuimba na nani. Mimi natengeneza mziki, mziki una tabia kusema unataka kuimba na nani. Kitajika Jux nitampigia Jux.
Okay, kuna story moja nilikutana nayo akasema kwamba moja kati ya watu ambao kufanya nao kazi Darassa akikupa collab, kila kitu anafanya mwenyewe.
Yeah.
Yaani hata kama ni chorus na hata hii ngoma yake ambayo fanya na Bien pia inasemekana kwamba aliimba mwenyewe kila kitu, jamaa akaja akapita tu kanyoosha njia kidogo.
Yeah. Of course, yeah. Sure. You're right.
Ni kwamba hauamini wasanii wenzako, lakini pia ukweli juu ya hili kuhusiana na wewe kumaliza kila kitu afu nampa mtu akopi tu kile ambacho umekifanya.
Trust ipo kwa sababu kama siku trust hata siwezi kukuita tukaimba wote. Kama sikuamini yani siwezi kukuita hata tukaimba wote. Trust ipo, lakini mpaka kufikia pengine kutoaga vitu vyangu huwa tunatoa room pia watu kujaribu vitu vyao. Lakini pia hata watu naoshirikiana nao nafikiri wanafahamu uwezo wangu. Wananipa nafasi kwamba bana, mimi najua wewe uwezo wako kutengeneza hivi vitu. Nipe ideas au anasikia kama Bien sikumwambia chukua, nilifanya hiyo part ilikuwepo kwenye nyimbo, akasema hii ndio mimi natumia.
Okay.
Akaongezea baadhi ya vitu. Lakini wimbo kama Loyalty mimi nilikuwa nishautengeneza na chorus ninayo, Mario alikuwa anacheza game kwenye room nyingine na Aba. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa lengo ni imbe aje kuimba female. Akasema kwa nini niimbe mimi wakati Mario yuko hapa anaweza kuniwekea vocal ambayo anataka. Mario akaeka na kila mtu studio akasema no, Mario kafit kwenye chorus, ibaki hivyo hivyo. Nandy tukamwandikia verse nyingine tukampatia. So most of the time nakuwa naandika kwa sababu nina uwezo wa kuandika.
Okay, sawa.
Yeah.
Pia inatajwa kwamba cycle ya Darassa huwa ni ndogo sana. Imefika stage mpaka kuna baadhi ya wasanii Darassa hawajui, yani wewe sio mtu wa kwenda club, sio nimekutana na hizo story nyingi sana ma studio kwamba Darassa sasa kutana na msanii hapa, wa wasanii sasa hivi. Sasa nani huyu mtu, ukaona kama vile anamdharau msanii, kumbe jamaa sio mtu wa cycle ya kujichanganya na watu.
Lakini Ricky pia kwa kujazia hapo, Darassa sio mtu ambaye pia mara nyingi tunamuona kwenye event za wasanii wenzake, ni vile ambavyo pia hawamwaliki au anapata mwaliko na anaziignore ama
Huo
No, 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 no.
ikoje?
Watu ambao wananialika kiukweli wanakwenda kwenye shughuli zao. Alafu sisi ni artist. Unajua? Sisi ni artist. Sisi ni binadamu pia. Tuna tabia zetu, tuna mitaa yetu, tuna watu wetu. Hatuko kama tuseme kila mtu anatoka kwao. Unajua? Hatuwezi kwenda wote tukawa kwenye shughuli ya kwako tukawa wote. Unajua watu wengine watakuwepo, watu wengine watamiss. Kwa kuna watu ambao wanapata nafasi ya kushirikiana nao, nashukuru na kwenda kushirikiana nao. Kuna watu nakosa nafasi ya kushirikiana nao au tunapishana au muda wetu bado, lakini sina bad blood, sina chuki, sina mpaka, sina na upendo na wasanii wote ambao na niko tayari kushirikiana nao, ila kwa ambao nimepata nafasi nashukuru, na kwa ambao hatujapata nafasi, kesho pia ni siku yetu, tunaweza tukashirikiana.
Okay, tuambie kuhusiana na uwepo wako, kolabo yako wewe na Harmonize. Kuna story kwamba umefanya naye ngoma, ni kweli?
Yeah, Harmonize tumefanya Yumba imeshatoka, ambazo pengine ziko studio zitatoka pia, nafasi tunayo.
So far, comeback yako ya tour ikoje, labda unapopita kule mikoani na nini, lakini pia hii tuite ni official tour ama tunaweza kuita chaka tu chaka?
You guys. Nimeshirikiana na Wasafi Media, nashukuru wamenisupport kwenye upande wa media ambaye ilisimamia tour yetu, lakini pia online tumepata support. Mashabiki wametusupport, tumeenda Mwanza, tumeenda Kahama na baadhi ya mikoa ambayo na siwezi kutaja yote. Watu walikuwa wanaitikia kwa wingi. Pia masponsa ambao walisupport Konyagi, Heineken, wote walikuweko na sisi pale kushow love, na hiyo ndio ilituonesha tofauti ya kusubiri, kujituma na kuamini ndoto zetu. Promoter akikuita mkoani kwake inategemea biashara yake. Biashara yake ikiwa chini, maandalizi yake yatakuwa chini, kila kitu kitakuwa chini, haijalishi daraja lako likoje. So ni rahisi kukubreak wewe kwa namna moja au nyingine. So kwenye ndoto zetu, kwenye imani yetu, kuandaa tour yetu wenyewe na mapokezi ambayo tumeyapata, sehemu tulizofika, tulizofikia na kila kitu inatujenga kwamba kesho yetu ni bora zaidi. Tukilala hatuna wasiwasi kwenye kesho yetu kwa sababu vipaji tunavyo na tumekuwa tukipigania direction kuliko speed. Direction sasa inakaa vizuri kwenye shows, kwenye pro, kwenye digitals. So tunachofanya sasa hizi ni kukanyaga mafuta tukuongeza speed.
Mbio. Okay.
Yes.
Okay, sawa, sorry Danzo.
Kwenye hizi festival samani, kwenye hizi festival ambazo umekuwa ukiandaa mwenyewe, ulikuwa ukizunguka pia, yes, I mean, kwenye hizi shows ambazo umekuwa ukizunguka kwenye mikoa, tulikuwa tunaona unaondoka na wasanii wako.
Yeah, sisi tulikuwa tunafanya event tu, haikuwa ni festival. Yes, yeah. Yeah, shows, yeah. Yeah.
G-Boy tulikuwa tumeona pale. Kitu ambacho kimetengeneza maswali mengi kwa watu ni Sunny Boy ambaye alikuwa ni msanii wa kwanza kutoka kwenye label haonekani sana.
Yeah, sure.
Plus zinakuja zile stories za kwamba ah, mbona Sunny Boy na brother walikuwa wako sawa, kwa hiyo jamaa ilibidi akafanya biashara zake na nini. Mimi sijawahi kusikia kama umewahi kuliongelea hili, ila hebu jaribu kutuambia what's going on kuhusu Sunny Boy, kwa sababu ulifanya investment kubwa and then from nowhere hatumuoni tena.
No, Sunny Boy yupo. Yupo kwa sababu ya mimi unaona ratiba zangu mimi za kazi. Ratiba zangu mimi ziko tofauti kidogo. So tumembinafsisha kwa watu ambao wana nafasi ya kufocus na kuspeed zaidi kwenye project zake. Lakini ni mtu ambaye yuko kwenye familia yetu, ni mtu ambaye yuko ndani ya mikono yetu. G-Boy mimi huwa na roll naye, haijalishi tuko studio au hatuko studio. Tuna kazi au hatu kazi.
Oe,
Tuna nini, yani G-Boy ni mtu ambaye mimi huwa na roll naye like all the time. Ndio maana most of the time utaniona naye.
kwa sawa.
Na project yake zinakuja very soon. Na ni mtu ambaye ana talent kubwa, akatusaidia pia kutengeneza baadhi ya nyimbo kwenye album ya Ben Pol.
Okay. Okay, Darassa sio msanii ambaye pia mara nyingi tunamuona labda kafanya shows na nini, na kama miaka mitatu miwili minne mitatu kama sijakosea, haujafanya show muda mrefu sana.
Sure.
Kitu gani kilipelekea Darassa aka break kufanya shows, akaamua kuchill na alikuwa anapata simu za shows akaamua kuzipunguza kidogo, bana mimi nataka ni break? Lengo lilikuwa nini?
Yeah, of course. Mimi naamini kwenye kitu kimoja. Shows nyingi ambazo zinakuja kwa wasanii wengi sio za kutujenga. Kwa tuna mahitaji ya chakula, tuna mahitaji ya makazi, lakini pia kazi yetu ina misingi yake. Usipoizingatia ni rahisi sana kukuangusha, ni rahisi sana kukutingisha. Kwa hiyo nimekuwa sio nakataa shows. Nataka shows ukiacha kunipa chakula pia ambako ni basic needs, basi pia inipe njia ya talent yangu kuendelea zaidi, kukua zaidi. Tunakuwa, tumetoka leo juzi kwenye Sikati Tamaa, leo tunaongea project nyingi ambazo zimefanya vizuri sana kwenye zimesherehesha, zimetoa elimu, tupo kwenye nafasi kubwa. Kwa maandalizi ya shows nayo yawe makubwa, mapokezi ya shows nayo yawe makubwa, yasiturudishe nyuma, yatupeleke mbele, kwa sababu ukifuata tu chakula cha kila siku na mavazi utajikuta uko kila sehemu, na kuwa kila sehemu sidhani kama itakujenga, inaweza kukubomoa kuliko kukujenga. Kwa vitu vingi ambavyo nilikuwa nasema no, siwezi kuchukua hii kwa sasa, siwezi kuchukua hii kwa sasa. Na kuna wakati sikuwa nahitaji kuwa kwenye stage, nilikuwa nahitaji kuwa studio. Ni program na mikakati ambayo najiwekea, ukiacha kufuatilia kuendekeza mahitaji ya kila siku ambayo mimi nayataka, pengine kufanya hiki au kufanya hiki.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video.